ZUCHU kutokana na maswali kuwa mengi sana ambayo watu wamekuwa wakihoji kwamba kwa nini aliweza kuandika mambo kama yale kupitia akaunti yake ya Snapchat. Kwanza kabisa aliandika kwamba yupo single, lakini akaja kupigilia msumali na kusema kwamba hahitaji kuweza kuhusishwa kwenye jambo lolote lile linalohusiana na Diamond. Lakini pia vile vile watu walikuwa wakimtagi sana kuhusiana na ujumbe ambao alikuwa ameweza kuacha mwanadada Aliyah. Sasa akasema kwamba anaomba kabisa msiweze kumuhusisha kwenye upuuzi wenu. Sasa jambo hili kwa namna moja ama nyingine wengi walikuwa wakisubiri kuweza kutaka kujua ni nini ambacho mrembo huyo Zuhura ameweza kukutana nacho. Kwa namna moja ama nyingine majibu yake yapo hapa, ameweza kutoa majibu mrembo huyo. Kwa hivyo moja kwa moja naweza nikasema jambo hili ni kubwa na ni kubwa mno. Sasa nini kimezungumzwa? Kabla ya yote pia vile vile ZUCHU anakwambia Aliyah hahusiki kabisa kwenye hili, na kama Aliyah aliweza kuposti vile kutokana na yeye kuweza kuposti picha ya yeye na Diamond, basi Aliyah alimkosea, kwa sababu anakwambia ZUCHU yeye hakuwa na target yoyote ile kuhusiana na Aliyah, lakini pia vile vile Aliyah ni mshikaji wake na ni rafiki yake, na anasema hivi kwamba anakumbuka busara zote ambazo aliwahi kutendewa na Aliyah hapo nyuma, kwa sababu kama hujui ni kujuze tu kwamba ZUCHU wakati anatoka Zanzibar anakuja hapa Dar es Salaam aliweza kufikia nyumbani kwa Aliyah na amekaa kwa Aliyah takriban kama miaka miwili hivi, kama sikosei mwaka mmoja na nusu, miaka miwili. Walikuwa ni marafiki wa kushibana kabisa, na unaambiwa walikuwa ni marafiki ambao huwezi kufanya kitu ambacho mmoja asimwambie mwenzake. Na inaelezwa hata kipindi Aliyah anatoka na Diamond, ZUCHU pia alikuwa analitambua jambo hilo kwamba walikuwa ni marafiki wa kushibana kabisa, kiasi kwamba hata Simba alipokuwa akimchukua out Aliyah, basi ZUCHU alikuwa na yeye pia anaongozana nao, kwa maana kwamba wakitoka out kwenda kula na vitu vingine kama hivyo, basi ZUCHU pia anaongozana nao. Sasa anakwambia yeye hawezi kugombana na rafiki yake kisa mwanaume hata siku moja, anakwambia never, haiwezi kutokea. Na anakwambia hawezi kufikia stage kama hiyo kisa Aliyah ambaye ni rafiki yake, yeye anamconsider kama ndugu yake kwa sababu aliyomfanyia ni mambo makubwa sana. Lakini pia vile vile anakwambia yeye na Diamond ni wapenzi, hivyo yoyote yale jambo lolote linaweza likatokea na mmoja kati yao akawa hayupo sawa, na hivyo mambo hutokea siku zote na hurekebishika. Na hivyo na nimeweza kupata jibu la kwamba huenda ni kweli issue yao imekuwa fixed tayari, na hivyo mambo yanaendelea kuwa mazuri kama ambavyo watu wengi walikuwa wakitabiri na kusema kwamba mwisho wa siku akae chini na kuweza kuyamaliza. Sasa ZUCHU anakwambia yeye kiukweli anampenda mwanaume wake na anampenda kweli kweli, licha ya kwamba taarifa za ndani zinadai kwamba wawili hao wapo katika process za mwisho sana za kuweza kukamilisha mchakato wao kuweza kufunga ndoa. Taarifa hizo ziliweza kutolewa na wanafamilia wenyewe akiwemo Uncle Shamte ambaye ni baba wa kufikia wa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile dada yake na Diamond Esma, hata Romy Jons kaka yake na Diamond pia aliweza kutusanua kuhusiana na issue hiyo. Sasa mambo yanazidi kuwa mengi sana. Kiukweli naweza nikasema jambo hili ni zito na ni kubwa. Wengi wanasema ZUCHU samehe tu mambo yaweze kwenda mbele. Hata uzunguke dunia hii huwezi kupata mwanaume aliye mkamilifu, ili hali kwamba utapata tu mwenye wafadhali. Kwa hivyo Diamond kama unaona anakufaa na kama kweli unampenda, basi jaribu kusahau na kusamehe ili mambo mengine yaweze kwenda sawa. ZUCHU anakwambia kila kitu kipo sawa, lakini anakwambia kuna wakati kama binadamu wivu hutokea na mapenzi yanaumiza, na hivyo yeye pia kuna wakati unafika anaumia. Jamani, unaelezwa jambo hili ni kukumbushe tu kwamba kuna wengi waliwahi kusema nyuma kwamba ZUCHU, kama kweli una date na Diamond, it is much better ukafunguka na ukaeleza umma ili watu waweze kujua. Na nashukuru jambo hili wao wenyewe waliweza kulifanya. Alianza ZUCHU and then akaja Diamond Platnumz, na baadhi ya vitu gifts ambazo wamekuwa wakinunuliana tumekuwa tukiona na zimekuwa zikizidi kiwango na mpaka kujua kwamba hawa kweli wana date. Sasa jambo hili limekuwa ni kubwa na watu wengi wanasema kwamba kwa sasa ZUCHU anatakiwa kuweza kufocus zaidi na pia vile vile asiwe na hasira kiasi hicho. Sasa hapo jiulize, kama ZUCHU angekuwa hakuweza kuweka bayana mahusiano yake leo hii, ni nani ambaye angeweza kumsaidia kwenye hili? Tumeweza kuona watu mbalimbali kama akina Mange Kimambi pia wamekuwa wakijaribu kuweza kufix issue hii na kuweza kumshauri ZUCHU kwa namna moja ama nyingine, lakini kubwa anamwambia Diamond ni msanii na hivyo kuna mambo mengi ambayo yeye pia kwa wakati mwingine anayafanya ambapo anafanya pasipo kutarajia. Kwa hivyo yeye anatakiwa kuweza kusamehe. Jambo hili linazidi kuwa kubwa na watu wengi sana wanasema ZUCHU asamehe tu.
Na ZUCHU anakuambia yeye hana shida sana na hivyo mambo yote yatakuwa yamekwisha kabisa. Lakini amejibu kwamba Aliyah si chanzo. Aliyah pia aliposti kwa interest zake tu, na yeye anakuambia aliposti kutokana na mambo yake ambayo yanaendelea kwenye mahusiano yake, lakini obviously moja kwa moja naweza nikasema bila shaka mambo yamekwisha na ZUCHU amesamehe. Kwa hivyo majibu ya ZUCHU yalikuwa kama hivyo. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.